Bado tupo uwanja wa Taifa, wapenzi watazamaji wa MK Media pamoja na Nyundo TV, na tupo na mwasisi ama mwimbaji wa taarabu nchini Tanzania anaitwa Abduli Misambano, lakini yupo kwenye bendi ya Toti. Alafu yupo katika hiyo Toti ni bendi ya taarabu, lakini Toti pia vile vile wapo kwenye upande wa Chama cha Mapinduzi cha CCM. Amefanya kazi na viongozi wengi wa mbalimbali, amefanya kazi na viongozi mbalimbali wa serikali. Abduli, mambo vipi?
Salama.
Bwana, kwanza pole na msiba kwa kuondokewa na mzee wetu hayati William Benjamin Mkapa.
Nashukuru sana, pole kwetu sote, kwa Watanzania wote.
Naam.
Of course ni pigo, ni hatukutarajia, ingawa kifo ni lazima, lakini unapoondokewa na mtu ule ulazima wa kifo unaona kama labda vile kuna kosa, lakini Mwenyezi Mungu atusamehe, ametimiza wajibu wake. Yeah.
Sasa tuseme kwa vijana ambao wamezaliwa miaka ya 2000 2000 hivi ambao hawajaona ule uongozi mzima wa Mheshimiwa Benjamin Mkapa. Kwa wewe mtu mzima ambaye umeweza kushuhudia kitu kipi ambacho Mheshimiwa Mkapa ambacho amekiacha, unaweza kusema kwamba tunatakiwa tujivunie kwa hiki kitu?
Kwanza kaacha vingi hapa tulipo, kwanza kwenyewe kaacha, unaona mdude hapa, uwanja wa mpira hapa kauacha mwenyewe, kaujenga mwenyewe, ingawa mimi sina uhakika kama kuna kipindi niliwahi kumwona Mheshimiwa Rais Mkapa wazee wai wake kwenye mipira, lakini alielewa sera ya CCM kuhusu michezo.
Naomba tugeuze kidogo turudi upande wako wa muziki, na watu wengi sana wanaamini muziki wa taarabu umekufa au umefifia.
Yeah.
Hivi kuna uhalisia wote juu ya hii kauli?
Kwanza taarabu haiwezi kufa wala haijafifia, isipokuwa taarabu ilikuwa imestack, imekaa hapa, kwa sababu ni fani ambayo pekee Tanzania yenyewe nyie vyombo vya habari iliyopewa airtime mpaka leo kuliko fani nyingine yote, kwa sababu leo redio, anzia redio za wilayani, za mkoani na za miji, kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, kuanzia saa 6 kamili hadi saa 9 zinapiga taarabu. Sasa taarabu itakufaje?
Swali la uzushi kidogo. Bila Mzee Yusufu unaweza kuwa na taarabu?
Mzee Yusufu ni nani?
Mmoja ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye muziki wa taarabu, naamini
Mimi sijui kama anafanya vizuri, kwa sababu alikuwepo, hayupo, sijui yuko wapi.
Tarehe 31 mwezi huu hapa mzee Yusufu anafanya uzinduzi wake wa kurudi tena, na ameupa jina usiku huo kwamba narudi mjini.
Yeah. Yeah. Ndio.
Wewe imekushtua vipi ukiwa kama ni mtu ambaye unaimba taarabu lakini uko kwenye timu nyingine, umeshtuka vipi na ujio wake?
Kwanza sijashtuka, nilijua itakuwa hivyo. Kwa sababu gani? Unajua sisi ni Wabantu. Wabantu mkuu mdogo hawezi kuoa kabla ya kaka mtu. Hata kama utajiri vipi, tutashika pesa zako tutampa kaka mtu aoe angalau hata miezi mitatu, alafu na wewe ndio ufanye nini? Uoe. Sasa tukubaliane, anastaafu vipi? Kaka zake, baba zake, mama zake hawajastaafu.
kitendo alichokifanya Mzee Yusufu kutoka kwenye muziki wa taarabu kwenda kwenye dini alafu kurudi, wewe unaweza kufanya?
Ngoja kwanza tuone za siku. Mimi siwezi.
Wewe kwa nini huwezi kufanya?
Yeah. Mimi nikiacha nimeacha moja kwa moja. Kwa sababu unastafuje mziki? Mohamed Ilyas hajastaafu. Khadija Kopa hajastaafu. Alistar hajastaafu. Mimi sijastaafu. Wewe unastafuje?